Sasa leo nimekuja kwa jambo mahususi na jambo muhimu ambalo limenileta hapa. Wakina mama wa Mavunde Garden mlinialika, na wakina mama na kina baba wa Mavunde Garden, samahani kina baba. Wakina mama na kina baba wa Mavunde Garden mlinialika kuja kwenye shughuli yenu ya kikundi ambacho mmekiunda cha kusaidiana na mmebuni na miradi mbalimbali. Bahati mbaya mimi sikuwepo, nikamwomba mheshimiwa diwani aje aniwakilishe. Diwani alikuja akaniwakilisha na mlimpatia risala. Kwenye risala yenu mmeongea mambo mengi sana, ikiwemo kuja na mradi ambao utawasaidia katika kuongeza kipato kwenye kikundi chenu. Na mimi nilipokea hiyo kwa mikono miwili na nikafurahi sana nilivyoona wananchi wangu mnafikiria kuhusu kuja na mradi mzuri wa kuongezea kipato. Lakini sambamba na hiyo pia mlizungumza kuhusu masuala ya bima, ikiwa ni namna ya kuwasaidia kupata matibabu pindi mnapopata matatizo ya kiafya. Kwa hiyo baada ya kupokea risala ile, nilimwomba mheshimiwa diwani aniitishie mkutano nije niijibu risala mwenyewe, kwa sababu mimi sikuwepo. Kwa leo nimekuja kwa ajili ya kuijibu risala ya wanakikundi wa Mavunde Garden. Kabla sijajibu risala yenu, mtakumbuka tarehe 2 mwezi wa 3 nilikuja hapa sokoni, ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwangu, na nikawaahidi mambo mawili. Najua huku ndani mnafanya kazi katika mazingira ambayo ile paa linaleta joto sana. Kwa niliahidi kuwafungia feni yale ile mapanga boi, lakini vile vile niliwaahidi kuwawekea TV ili muweze kuangalia na kufuatilia shughuli mbalimbali za maendeleo.
Mheshimiwa, hapo rudia kidogo.
Wakina mama wote wajane, kama kuna wakina mama wajane wako hapa, wao tutawakopesha bila riba. Ukikopa shilingi 500,000 utarudisha 500,000 yako hiyo hiyo, lakini lazima uwe mjane. Wakina mama wajane ndio watakopa bila riba.